Wazo letu la juma ni katika kitabu cha Waefeso sura 6 shairi la 13 hadi shairi la 18. Tunafikiria juu ya silaha za vita vya kiroho. Pendwa katika Kristo, unatakiwa kuwa na silaha za vita vya kiroho ili uwe mshindi na upokee neema ya Mungu. Paulo alipozungumzia juu ya silaha hizo ni kwa sababu Shetani anafanya kazi yake katika ulimwengu wa giza. Na ndiyo maana ilitakiwa sisi tuvae silaha zote za Roho. Katika silaha hizo nilipendekeza kuchukua silaha ya kuvaa viatu, utayari wa habari njema. Najua Paulo anapozungumzia kuvaa viatu alijua ya kwamba mwendo wa mwanadamu unakuwa na magumu mengi. Mbele yetu kuna matatizo mengi, kuna tatizo nyingi. Njia tunazopitia ni za hatari sana. Kuna majaribu mengi, kuna materezi, kuna magumu mengi. Inabidi kuvaa viatu kwa sababu majaribu ni mengi sana. Katika mashairi haya ya kitabu cha Waefeso sura 6 verse 13 hadi 18, nilipenda nikupatie mpendwa kitu ambacho unapashwa kufanya ili ushinde vita kabisa vya kiroho. Unachotakiwa ni hiki ili uwe mshindi: kuwa hodari katika Bwana, penda neno na kuamini nguvu za Mungu, na umpende Mungu kwa moyo wako wote, na kuwa na akili yako ambayo inaweza kumpendeza Mungu. Ndiyo kutoa silaha zote za Mungu. Pendwa katika Kristo, na kutakia ili utwae silaha zote, utashinda mishale yote ya Ibilisi. Mungu akubariki